Mchezo ulikuwa mzuri. Nia ya ligi ni kupata matokeo. Kwa hiyo tumepata matokeo ya pointi 3, tunashukuru.
Namna ambavyo mmebadilisha benchi la ufundi, kile ambacho kimeonekana kwenye uwanja ni kile ambacho mmekitegemea?
Hapana, sasa hivi ni mapema mno kulizungumzia benchi la ufundi kwa sababu ni mechi yake, ndio mechi yake ya kwanza hii ndio ameshiriki. Kwa hiyo hatuwezi kuzungumzia chochote kuhusiana na benchi la ufundi.
Matarajio yenu kwenye benchi hili jipya ni yapi?
Matarajio ni kufanya vizuri na benchi la ufundi ambalo tumeliweka, tuna matarajio kwamba wataweka kitu kizuri katika timu yetu.
Kuna wachezaji wamesajiliwa kwa hype kubwa, yani matarajio makubwa, lakini kama bado hawajaonyesha, nao pia wanapaswa kupewa muda ama
Ni muda tuwape nafasi wacheze. Kama ligi sasa hivi nafikiri huu ni mchezo wetu wa pili. Kwa hiyo bado nafikiri tuwape muda. Bado tuwape muda.
ushindani msimu huu.
Ushindani ni mkubwa, ushindani ni mkubwa. Unajua timu kama Mtibwa hatukutarajia leo kama tungeweza kupata matokeo haya ya tabu namna hii. Kwa hiyo ushindani ni mkubwa.
Ulikuwa unakuja na matarajio gani mbele ya Mtibwa?
Tulikuwa na matarajio makubwa, lakini timu ya Mtibwa ina vijana wadogo na ni wazuri kimpira. Kwa hiyo ushindani kwa sasa hivi unaonekana ni mkubwa kwenye timu zote.
Prince Mpumelelo Dube, performance yake
Dube bado, Dube nafikiri nyinyi mnaelewa Dube amefanya nini katika mpira wetu wa Tanzania. Kwa hiyo mimi nafikiri tuendelee kumpa hope. Dube ni mchezaji mzuri. Haya ambayo yapo sasa hivi yatapita tu, ni swala la muda tu.
kwamba anaweza akabadilika.
Atabadilika, atabadilika, haina shida.
Mheshimiwa Gumbo, kuna hili la Ibrahim Bacca. Ibrahim Bacca anatumikia adhabu ya mechi 5 sasa hivi. Kwenu kama viongozi, nadhani mechi 5 ni sahihi kwa mchezaji kukaa nje, ama mnafikiria kwenda kupeleka maombi mengine kwa TFF na bodi ya ligi kuweza kupunguzwa?
Hizi ni kanuni ambazo zimepangwa na bodi ya ligi. Kwa hiyo nafikiri ameadhibiwa kulingana na kanuni. Kwa hiyo sekretarieti inaweza katizama kwamba nini cha kufanya kuhusiana na mchezaji wetu.
Lakini adhabu hii inaonekana imetoka kwa upande mmoja, lakini mchezaji wa Mbeya City pia alifanya hivyo hivyo. Labda kuna lolote ambalo mnaweza kuwasema?
Sasa unajua siwezi kuzungumzia swala hilo kwa sababu watu ambao wanatoa maamuzi sio sisi, ni wao wameona kwamba nani anakosa na wametoa adhabu kulingana na yule ambaye amefanya kosa.